Afande Sele bado alikuwa hajaanza pia. Nakumbuka Afande Sele alikuwa anatutania. Unajua kuna sometimes inakuwa kuna wale watu ambao wanakutania ni nyie mablaza meni watu wa kufoka foka nini na nini. Kumbe tulikuwa tunamuinspire kwa namna moja au nyingine. Nakumbuka ilikuwa Mango Garden wakati tunafanya nani zaidi, akamvuta Mr. Two pembeni, na ikumbuka story la siku moja akaanza kurap vipande vya Mr. Two kwa nani.
Yeah.
Nikamwambia siku sasa si watu wa kufoka foka vipi tena imekuta?
Eh.
Akacheka ndio hivyo. The end of the day Afande Sele yule pale. Kwa hiyo that is how it was. Nimeanza mziki mimi mwenyewe, nilikuwa nafanya mziki mwenyewe mwaka 94.
We.
Yeah.
Yeah.
So music is a passion that kitu ambacho nilikuwa nakifanya toka muda mrefu mwenyewe.
Yeah.
Mi napenda mziki toka zamani, nadhani mziki nimeanza mziki mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mziki mwenyewe mwaka 94.
We.
Yeah. Nadhani shai kushare clips ambazo tulikuwa tunafanya.
Okay.
Tulikuwa nafanya wakati huo tunafanya nani zaidi Dar es Salaam na Morogoro.
Yeah.
Kundi letu linaitwa Watukutu ambayo huku Dar es Salaam wanatoka kina Saigon Witch Diplomats, GWM na Mr.
Ndio.
Two. Wakati ule wanakuja Morogoro, makundi yalikuwepo ndo Watukutu na kuna Zidom P which is ambaye Zidom P alikuwa kina jina limenitoka kidogo, mwanangu wa Morogoro alikuwa anatoka anaitwa nani, mwenye sauti bezi ile nani, msanii wa Morogoro alitoka, nikikumbuka nitakwambia.
Okay.